Hujambo na karibu, ikiwa ni kwenye sehemu ya tatu ya Pendeza, tuingie kwenye nakala moja kwa moja la kwangu jina Jesse the Presenter. Basi ilibidi mama aingie ndani ya nyumba ili aweze kumfahamu mgeni wetu. Karibu mwanangu, waitwaje? Alisimama kwa heshima kisha akamsalimia mama kwa mikono miwili, kisha akaweza kuinama kwa kumjibu, nashukuru sana mama yangu, kwa majina ninaitwa Pendeza, mimi ni mwanao. Kwa sababu mama hana maneno mengi wala maswali, aliondoka kwenda jikoni huku akimwambia Pendeza mwanangu, jihisi kuwa nyumbani. Mama alitupikia chai kisha akaniita nje. Nilitoka kwenda kuzungumza naye. Mwanangu, umri wako umefika wa kuwa na mjumba, na basi amejileta mwenyewe, usimwache aende kwa sababu ni mrembo pia ako na heshima. Mimi nimemkaribisha wala asiondoke. Akiondoka atakuahidi siku ambayo atarudi tena. Nimempenda sana. Niliona siku mrefu tena, kwani nitamwelezaje ili arudi tena kwa mara nyingine, kwa kuwa yeye ni mrembo sana na anastahili kuoleka kwa sherehe kubwa. Nilijiuliza maswali mengi sana bila majibu. Mama alinishtua sana. Phidias, rudi kwa nyumba, mgeni atatushangaa. Nilirudi ndani bila kumjibu mama kitu chochote. Niliketi naye mpenzi wangu akaniangalia sana bila kuniongelesha. Aligundua kuwa kuna kitu kinachonisumbua akilini. Nilimwangalia nikaona bado ananiangalia, hataki kuangalia hata kando. Niliaibika sana, ila nikamuomba niweze kuondoka nikaoge. Alinikubalia, nikaenda kuoga. Basi nilipomaliza nilirejea chumbani mwangu, naye akanifuata kule. Nilishindwa kuyabadilisha hata mavazi yangu kwa kuwa alizidi kupendeza mno. Nilipomtizama nilishindwa kujizuia. Nilijaribu kuzuia hisia zangu, lakini ilinikalia kazi ngumu sana. Niliamua kulenga na nikavua shati, kisha nikachukua shati jingine ambalo nilitaka kuvalia. Mara alinishika mkono. Mpenzi wangu, kifua chako kizuri sana, unapendeza sana, tena unanifaa. Nimekuwa nikitafuta mwanaume anayenifaa kama wewe. Hatimaye Mungu aliuguza moyo wako ukawa wangu. Wacha nikuvishe. Alinisogea kwa undani mno, kisha akanipapasa papasa malaika kwa kifua changu. Nilishindwa kujizuia, kisha nikamkumbatia nikiwa bado sijalivalia shati, naye vile vile alinikumbatia. Nilijihisi sasa nimefika na sitaweza kuzuiliwa tena. Alinivisha kisha akataka kunivalisha hata suruali pia, lakini mimi nilishindwa nitakachofanya. Nilimwambia acha nivae suruali peke yangu. Alinilazimisha akanikalisha juu ya kitanda changu, kisha ninatia kikomo pale, ila inaendelea kwenye sehemu ya 4. Usikose kujiunga nami. Jesse the Presenter ndilo jina la kwangu.